Mchungaji Jackobo Dickson, Justin Tumenawa.
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Watu walikuwa wakiuza na kununua, watu walikuwa wakioa na kuolewa. Nuhu aliwaambia tutengeneze safina, maana ghadhabu ya Bwana itayari kwa mataifa yote. Wakamwambia Nuhu, huyo Mungu wako, mbona sisi hatumwelewi? Hatumwelewi kabisa. Dakika mbili mbele mbele, dakika chache mbele mbele, vilio vikasikika. Wakalia fungua mlango, wakalia twangamia, ile safina nchi kavu ya elea. Oh, oh, viburi vyao hey, vikaisha. Oh, wakafia kwenye maji. Wokovu ni sasa, na saa imewadia. Wokovu ni sasa, saa ya wokovu, muda umeisha. Jehanamu ipo, wakati ni huu, ingali neema ipo.
Kuna kipindi nilisema nijifurahishe na ya dunia hii, na ya dunia hii, lakini neema yake Bwana Yesu kaniita, uje nyumbani, uje nyumbani. Kwa nini usithamini kazi ya msalaba Goligota? Goligota. Kumbuka kazi yake Bwana Yesu aloifanya kukukomboa wewe, kukukomboa we. Damu ya thamani ilimwagika kwa ajili yako. Wokovu Bwana alitupatia watu wake, tunauishi uzima wa milele daima ndani ya Kristo, ndani ya Kristo.
Haleluya, na saa imewadia. Wokovu ni sasa, jiandae, saa Pendwa, hey. Injili ya ubiri wa ndugu yangu wewe, wasikia mikutano ikiunguluma, wasikia wainjilisti barabarani, lakini shingo yako umeweka ngumu. Ikosa ya mateso, ikosa ya kilio, ikosa ya mateso, ikosa ya kilio, ikosa walingia fedha zako, ikosa.
Sikiliza mpendwa, ipo siku ambayo utalia sana. Unakataa Injili, unafikiri Yesu hakuoni kwa ajili ya cheo ulicho nacho. Siku ya hukumu haitaangalia kwamba we ni tajiri ama ni maskini, wala fedha ulizo nazo, wala heshima ulio nayo na suti yako, kama hauna Yesu ndani yako. Ipo siku na michanganyo